Lakini kwa kuwa mada ni wakili, sisi tutaangazia mawazo kadhaa katika swala la wakili. Na wazo la asubuhi ya leo, wazo la wasaa huu linasema mtu ambaye Bwana anafanya nini? Hujivunia. Mtu ambaye Bwana hujivunia. Sayari dunia tulisoma tukiambiwa ziko sayari 9. Lakini mambo yanabadilika. Siku hizi nasikia wanasema ziko sayari 8. Ziko sayari 8. Sasa katika sayari tulizonazo, moja ya sayari ni sayari dunia. Sayari dunia ikiwa na mabara yake 7. Afrika ikiwa ndani yake, kubwa likiwa bara la Asia. Ndio. Na bara linalofuata na bara linalofuata kwa ukubwa ni Afrika, ambayo ndani yake iko nchi ya Tanzania. Utaupata mkoa wa Mbeya na chuo chenu kikipatikana humu. Tunakadiriwa kuwa zaidi ya watu 60 milioni ndani ya nchi ya Tanzania. 60 milioni ndani ya nchi ya Tanzania tunakadiriwa. Tunakadiriwa kuwa watu zaidi ya 60 milioni ndani ya nchi ya Tanzania, lakini pia katika dunia nzima nayo tunaelekea kuwa takriban bilioni 8. Lakini katika hayo yote tunayoyataja, Bwana hasemi anajivunia watu. Anajivunia mtu. Nisikilize, chuoni mko wengi wanatukasa. Mpaka sasa mko na makanisa matatu katika chuo, makanisa yanaunda mtaa wa chuo. Hata hivyo, Mungu anajivunia mtu. Mungu hawezi kuhangaika na grupu lote, anahangaika na mtu. Yohana 3:16, ili kila mtu amwaminie asipotee. Na hivyo usihangaike na mob psychology. Haijalishi hostel yako mko wangapi, haijalishi chuoni mko wangapi. Wito asubuhi ya leo, chagua kuwa mtu ambaye Bwana anajivunia. Hata kama wote wawe kinyume, hakikisha wewe ni yule ambaye Bwana anajivunia. Ndio, ni nani huyo? Unadhani ni nani ambaye Bwana hujivunia? Je, ni mchungaji? Au ni mzee wa kanisa? Ama ni kiongozi wa TUCASA, mwenyekiti, katibu, mhazini, secretary, spiritual leader, program coordinator, sijui treasurer na wengine wote unaowafahamu. Ni nani ambaye Bwana anajivunia? Je, ni mwanakwaya? Ni yupi ambaye Bwana anajivunia? Jibu ni hili: Bwana hujivunia wakili mwaminifu. Haitoshi kuwa mchungaji, haitoshi kuwa kiongozi wa TUCASA, haitoshi kuwa mwanakwaya, haitoshi, haitoshi, haitoshi kuwa mzee wa kanisa, haitoshi kuwa msomi, haitoshi. Haitoshi kuwa engineer, haitoshi kuwa daktari, haitoshi. Isipokuwa wakili mwaminifu. Ayubu sura ya kwanza aya ya 8, kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, yani ziko nyakati Mungu hujipiga kifua. Je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ziko nyakati, niwatangazie mapema vijana, ziko nyakati Mungu anajipiga kifua kwa ajili yako. Sasa umemwona binti yangu, umemwona binti pekee ambaye hatashusha hadhi ya usichana wake mpaka ndoa. Ngoja nikuhakikishie, sio wote wamechakachuliwa. Shida ni wewe ulichakachua ukadhani kwa kuchakachua basi wamechakachuliwa wote. Si hata wewe unajua hujachakachua wote, ni hao hao uliowachakachua. Wakaka wengi wakiwa wanahitaji kupata mabinti waaminifu, wakati wao sio waaminifu. Nisikilize, hapo unapoishi unaishi na mke wa mtu. Kwa kutokuwa mwaminifu kwake, wa kwako si mwaminifu pia. Na mimi naliomba hilo litimie kwako. Uharibu wa wenzio alafu pewe mwaminifu, ili wewe uharibu nani apewe? Ukitaka mwaminifu Hakikisha uliye naye abaki kuwa mwaminifu kwa tabia yako ya uaminifu. Ikiwa unakosa tabia ya uaminifu, jiandae kupata asiye mwaminifu 1 toa 1 0 ili balance. Ili balance. Nikiwa chuoni pastor, hey, kisa ni salama hapa. Nikiwa chuoni, unajua sikusoma na mchungaji. Nikiwa chuoni, binti mmoja wala hakuwa Mwadventista Msabato, alikuwa anapenda sana sana weekend pub. Nimesema weekend nini? Alafu akawa ananiambia, unajua ukikubali tu kunioa na batizo. Nami kwa nini msianze kuhangaika na mnaoenda nao kule pub? Akasema sipendi niolewe na wanaoenda pub. Yaani hata wezi hawapendi wezi. Yaani hata mwizi akiibiwa anaweza akashtaki. Hatari kweli kweli. Kuna kakaka kametulia mahali kanamuomba Mungu akapatie mwenzi mwaminifu, wakati kenyewe sio kaaminifu. Mungu aliye mwaminifu akupe sawasawa na matendo yako. Asante rafiki. Na binti mwingine anang'ang'ana apate kijana mwaminifu chapakazi. Mungu nipatie chapakazi, mtu anayeweza kutunza fedha tufikie malengo. Kaulize kenyewe kanatunza ziko ngapi? Kako chuo kikuu hakana hata kuku na kanatoka Usukumani. Samahani Wasukuma. Na maanisha anatoka eneo ambalo anaweza akafuga. Na alirudi likizo, bibi yake akamwambia hongera, chukua huyu hapa kuku ukale supu, asivyo na akala supu kweli. Hatulagi mtaji, tunakula faida. Alikwambia nani ukifuga mbuzi ya wazai? Huko hapo unatamani. Sikilize, kuna maisha baada ya chuo, kuna maisha. Kuna maisha baada ya chuo. Kuna maisha. Kabla hujawa certified architecture, kuna maisha. Kabla hujawa certified engineer, kuna maisha. Nisikilize, iko saa hiyo unayopewa, hata kuiomba hutapata jeuri hiyo. Utakuwa unahama tu kochi hili na hili, unabadili channel, nazo ni mchele mchele. Utaikumbuka uliokuwa unaipata. Maana kuna watu hapa mna bumu na kuna wengine bumu hamna, lakini ukiomba unakumbukwa, maana ni wanafunzi. Unabaki kuweka heshima na kuishi maisha ambayo kwenu hayapo. Unajua huwa kuna mob psychology inatupoteza. Kwenu wali maharage ukipikwa mnaoga mapema. Ila hapa sasa yes you know ya mimi kiepe kiepe wapi wewe piga miogo acha mikwara. Wewe ni wa kiepe hapo unavyojiangalia. Yaani kuna mtu anachanganywa tu hapa anaanza kuvuruga mipango na kuhangaisha wazazi, pesa pesa pesa. Hata kama kweli unatoka sehemu ambayo pesa inapatikana, itumie kuwa sehemu ya mtaji mbele ya safari. Kuna maisha baada ya chuo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Huyu alikuwa wakili mwaminifu kabisa. Hakusema tu umemuona mtumishi wangu. Ziko sifa zinaendelea. Mwaweza kuwa viongozi wa TUCASA ila ukakosa sifa za wakili mwaminifu. Waweza kuwa mchungaji ukakosa sifa za wakili mwaminifu, kwa sababu anayekufahamu ni Mungu, nje ndani, ndani nje. Na maisha yako ya kweli sio haya ulioishi hapa hapa, tukiwa tunakuona. Ukweli wa maisha yako ni pale unapobaki peke yako katikati ya wasiokufahamu. Huyo ndio wewe. Ukitaka kujua wewe ni nani, kile unachoishi katikati ya unaoamini hawakufahamu. Yale majibu unayotoa ukiwa kwenye bajaji au daladala ukiamini hakuna anayenifahamu, that is you. Alafu mwishoni unamaliza kutoa, unaambia basi samahani, samahani, unajua na mimi ni mchungaji, nilikuwa nawahi kwenye kipindi must. Oh, pastor, pastor. Baada ya kuwa mmejibizana, sogea huko na vipepsi vingi. Huyo ndio wewe. Hapa unajaribu tu kuigiza. Fungu hili nikawa naliangalia, wengine wameliandika kwa sura hii, wengine wameliandika kwa sura hii, ambazo ni sifa za wakili pia utazikuta hapo. Anasema my faithful servant. Hilo fungu kwenye baadhi ya translation, hiyo Biblia inaitwa Translation for Translator, anasema ukilisoma utakutana na neno my faithful servant.
Unaweza ukawa servant lakini sio faithful. Na ndio maana nakwambia anatafutwa wakili mwaminifu. Sio tu servant lakini ni faithful servant, righteous, respect man, mtu mwenye heshima anayeweza kumheshimu Mungu na mwanadamu mwenzake. Lakini Biblia nyingine inatumia neno fear God, fears God. Anatajwa kama mtu anayemcha Bwana kwenye New Living Translation, mtu anayemcha Bwana. Na hii ni sifa ya wakili. Hatoshi tu kuwa mtumishi wa Bwana, lakini anamcha Bwana. Hahitaji promotion kusoma lesoni, hahitaji kusukumwa kuja kwa ibada, hahitaji mpaka mvutane, mtembeleane ili awe na maombi. Hasubiri General Conference itangaze matendo ya huruma, hasubiri. Na ngoja niwaambie, fika saa uwe na uzoefu binafsi wa wewe na Mungu, inalipa. Uzoefu binafsi. Nikiwa chuoni kuna kosa nililifanya pastor, silisahau, la kuigiza. Nimekuwa mzee wa kanisa, nimekuwa shemasi nikiwa form 5. Nikawa mzee wa kanisa nikiwa chuo kikuu. Ila nimekuwa mwenyekiti wa ASA, kanda, tawi, TUCASA, sijui na nini. Sasa hapa kwenye uzee tukapanga kujenga kanisa la chuo. Wakasema wewe pastor, nimezoea na mimi pastor. By those days sio pastor. Wewe mzee utatembelea wanachuo ukiwa na mchungaji. Na ulikuja ugeni kutoka conference. Tumeahidi fedha 50,000 50,000, ila moyoni mwangu niliahidi sitoi. Huyu huyu unayemuona hapa. Nina visit, nahimiza na watu, jamani tumtolee Bwana, inalipa. Na nina boom. A son of peasant. Sina hata connection. Mungu ameniconnect, nimepata boom. Ila nimeona ni haki yangu. I say Mungu hujua kuziijia mwenyewe. Nilikuwa kwenye PC naandika ninachokiandika, nikahisi ninatetemeka na jasho linatoka. Sasa ninahangaika nijifunike blanketi au niache, maana jasho linatoka ila nina vibrate. Kwa hiyo kama ni baridi natakiwa nijifunike blanketi. Lakini sasa hii baridi inaambatana na joto, maana kuna jasho hapa, nafanyaje? Nilienda hospitali nayo hifadhi jina nayoamini ni kubwa katika mkoa husika. Nilifanya vipimo serious, vipimo ikiwemo urefu. Nikiamua kupima napima mpaka urefu, yani labda BMI inataka kusumbua. Vipimo vilitumia shilingi 47,000. Kwenye 50,000 nimebaki na shilingi ngapi? Bado nauli na sijala. Alafu nikaambiwa huumwi chochote. Nikagundua ziko nyakati Bwana huwa anaijia fedha mwenyewe. Nikarudi nikamwambia Bwana, kwa kuwa hudhihakiwi, kuanzia leo nimeacha dhihaka. Ninaleta mwenyewe, usiwage unaziijia. Na nikaweka mkakati, every week nafunga Jumatano moja. Na hiyo Jumatano nikifunga, hela ambayo ningekula naenda kununua vitu vya kupelekea wagonjwa hospitali. Siku moja nikiwa nimefunga, bumu halijatoka na nimebaki na 2,200. Na lazima niendelee na mpango wangu. Nimeshanunua matunda, nimepeleka mfukoni na 2,200. Sasa ninawaza, hii nayo niiguse kweli? Najua Mungu unaweza yote, ila kuna mengine Mungu hata wewe. Kusema kweli Mungu na wewe. Sasa bumu haijatoka Mungu, sasa nimetoa hii. Sasa yani utanipaje? Na mimi ni mtoto wa mkulima, yani hapa naipataje? Yani Mungu tu, unajua kuna naongelea uzoefu binafsi. Uzoefu binafsi na Mungu wako. Nikagundua kuna mama amelazwa anatumia mashine ya oxygen wiki ya pili. Nikampa machungwa mawili na wengine nikaondoka. Roho ikawa inanisemesha, inanisumbua, inasema sasa hiyo uliotoa kweli itamsaidia hata aliyelazwa. Sasa mimi alafu naijibu pia hiyo sauti. Sasa penyewe 2000 itamsaidia nini? Yaani tunajibizana, mimi mwenyewe siongei ila nina kikao tu kichwani, itamsaidia nini? Ila nilipotaka kutoka akili ikarudi ikasema, sikiliza, unasomea hela za kodi za watu, hebu mpatie. Nikampatia 2000. Alipiga magoti anayemuuguza mpaka chini, anayemuuguza yule mama anayemuuguza. Piga magoti akaniambia kwa lugha ya kwao ikimaanisha asante. Alisema tu hongite sana. Nikamwambia asante, inuka, inuka. Nikatoka na amani na furaha, maana nimebaki na 2000 ila nimefanya ahadi yangu ya kugusa mahitaji ya watu bila kusubiri vikao vya General Conference.
Sasa nimepanda gari narudi, akili ikaanza kuja, mzee unakula nini jioni leo? Uzoefu binafsi. Nikiwa chumbani mwangu message zikiingia, nadhani labda waziri wa mikopo na nini sijui ametuma message, mje msaini gumu. Hamna, zinazoingia tu, songesha piga tatu sijui nini upige tafu whatever. Baadaye simu ikaita. Ilipoita nikaitazama nikagundua ni chaplain wangu kama mlivyo na mchungaji hapa. Akaniambia, mtu wa baba, na mimi naam, kesho kuna tukio la kufunga ndoa. Na mimi uje uwe MC. Tuheshimiane moyoni. Mzee wa kanisa anakuwa MC moyoni, lakini kwa hiyo nitafunga kanisa la kwanza nikuache uwe MC niende la pili. Nikamwambia no, nina vipindi vingi, alafu advocate fulani ataingia, kwa hiyo tuna presentation whatever na hivyo. Akakata simu. Nikatafakari na hivi ukiwa MC huwa kuna kadi ya kuingia ukumbini? Na unajua hela imeisha. Nikamrudia, nami ulisema lile tukio ni saa ngapi? Kuna muda unakuwa maskini jeuri hivi. Akasema saa 3 kamili, na mimi sawa. 2 kamili asubuhi nipo kanisani Gangilonga. Mimi nimesoma Tumaini Iringa University. Kwa hiyo nikatua Gangilonga pap. Na pastor mwenyewe alikuwa Sichinga mzee, mlezi wetu. Basi akafunga ndoa akamaliza, akanikabidhi mic akasema isivuke saa 12 jioni. Na mimi nimemaliza. Wameweza kufunga ndoa, wameenda kupiga piga picha, wanarudi si ngwe ngwe, nina njaa usiku sikula. Sasa wanakatakata keki. Na mimi kwa heshima ya maharusi, keki itaonjwa na MC. Sio heshima, natibu njaa. Pale Bwana anapoamua kukuhudumia, ninaongelea uzoefu binafsi. Nikakula keki, na unajua ile kanisa ukishika maiki hamna aliye na sauti kuliko wewe. Wanakuja kuja kwenye wali kuku, nikaanza nao pia. 12 kamili tukamaliza shughuli. Nimekula wali kuku, maji ya special na nikabeba manne ya kuondoka nayo. Ni vile tu kubeba wali watanishangaa. Sio mimi jamani, jamaa mmoja hivi. Hivi nimeshajitaja. Mimi mwenyewe ninaondoka, mchungaji anakuja na katibu wa mtaa ananiambia asante kwa kusimamia vizuri. Akaingia mfukoni akachomoa nyekundu akanipa. Nikaendeleza umaskini jeuri, na mimi asante, hii ni huduma tu. Huku moyoni nasema ukiendelea. Nikutie moyo mwana TUCASA, fika saa umfahamu Mungu binafsi, wewe binafsi. Usisubiri mambo ya chama. Uwe na uzoefu na Mungu wako, wewe na yeye, yeye na wewe. Wakati naendelea kumshangaa shangaa, anasema unajua sikulipi, hii nimeamua tu kukupatia. Na nilikuwa nimevaa kasuti fulani keusi na nilikuwa sijafunga kishikizo, akachukua ile 10,000 akaweka kwenye mfuko wa shati tap, na mimi nikasema sasa utendewe lipi? Nikafunga koti yangu pap, nitembee na unafika ghetto, ndio jina la vijana. Message inaingia, wale wote napokea mkopo kupitia CRDB, fika usaini kwa ofisi, wala sikulaumu. 10,000 ipo, wali kuku nimekula, maji ya special ninayo, na ninaenda kusaini mkopo. Nasema onjeni muone Bwana ni mwema. Fika saa elewa uzoefu binafsi, uwe yule mtu ambaye Mungu anajipiga kifua anasema umemuona kijana wangu, umemuona engineer, umemuona mwana TUCASA. Yaani ikiwa Mungu hujivunia, ziko nyakati Mungu huumia kwa ajili yako. Wangapi umesoma nao hawajapata fursa ya kufika chuo? Si kwa sababu you are so genius than them. Sio kweli. Sio kweli. Pastor, mimi nimesoma sayansi na mwalimu wangu aliniambia shule tuliyosoma, ukisoma sayansi usiache somo lolote, unafanya yote. Kwa hiyo tulikuwa 12, wasichana wawili, sisi 10. Halafu wote kasoro mmoja tu ndio alienda kusoma CBG, wengine wote H kunani, H kunani, H kunani, H kunani. Kwa hiyo sio kila anayesoma sayansi anakuwaga engineer. Na sio kila aliyesoma art ya kusomaga sayansi. Periodic table naifahamu kwamba imbalance kubalance hayakuhusu. Kwa hiyo nachosema ni nini? Fika saa uwe yule Mungu anayejivunia. Na ni lipi utafanya? Hakikisha kuwa wakili mwaminifu.
Pia anasema a man of complete integrity. Aka sijui ningewaita mfanye fasili. Integrity huwa tunaita nini? Naam? Fasili sio rasmi, sema tu vile unaelewa. Uadilifu. Mtu mwenye uadilifu kamili ni zaidi ya uaminifu. Mwadilifu mpaka kwenye nukta. Utamkuta Yusufu kwenye Mwanzo 39 aya 9, nitendeje uovu huu nimkose Bwana, katikati ya wasiomfahamu, na ana kila sababu za kumwasi Bwana. Ikiwa wewe ni Mungu umeruhusu mama yangu amekufa, Mungu gani wewe? Ikiwa wewe ni Mungu umeruhusu nikatupiwa shimoni. Ikiwa wewe ni Mungu umeruhusu nikauzwa. Baba, unabakije kuwa Mungu mpaka ninapitia haya yote? Na sasa nimepewa ofa, acha niitumie. Ana kila sababu, lakini bado anajua Mungu wake anabaki kuwa Mungu hata asipotenda miujiza. Ni Mungu huyo. Complete integrity. Haitoshi, anafika anasema alikuwa, moja ya translation inasema upright man. Mwingine anasema a pure man, a pure, not a fake man, a pure. Kama atachumbia anamaanisha, ukimwona alivyo anamaanisha. Kuna fake man, fake, fake. Yaani kuna watu siku hizi sauti ni fake, nguo ni fake, sura ni fake, mwandiko fake, kila kitu AI. Sio yeye. Unamuona ni binti kumbe ni mkaka, unamuona mkaka kumbe ni binti. Fake man ndio tulionao leo. Ukikangalia ni ka Adventista ka Sabato, ila hakamaanishi, a fake leader. Sio Ayubu. Fake. Kuna mtu ukimwona ni kama mzungu lakini hamna, sio mzungu. Anatoka Kiabakari tu pale hivi nani? Nyamsu. Bozi hapa tu ileje. Ila ukimwona you know, yes, you know, yeah, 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 you know, you know wapi wewe, acha fake. Fake. Mungu anatamani ajivunie. Nisikilizeni wanachuo, furahi kuwa Mwafrika, maintain your nationality kwa utukufu wa Bwana. Naanza kuhangaika hangaika, ukijiona mweusi unadhani ulitokana na nyani, hatukukatika mikia. Tuliumbwa siku ya sita. In fact sisi ni wa pekee, ndio tulionusurika katika mabara yote saba. Watu walipukutika kama nini, sijui mbwa aliyeshiba wakati wa corona, si tukadunda tu. Kwani mlikuwa wote mnanawa mikono? Hamna. Mungu ametuumba na immunity ya pekee. Jivunie kuwa Mwafrika. Carolite, Carolite. Nani alikwambia lazima nisikilize? Furahi ulivyo kwa jina la Yesu. Siogope. Badala ya kuhangaika na maigizo, kula parachichi, jenga mwili kituo. Kuhangaika hangaika, bandia kichwani, bandia usoni, bandia, bandia, bandia. Bandia, bandia, bandia. Sasa hivi kuna vijana anaenda dukani ananunua nguo mpya imechanika magotini, anadhani ndio uchuo. Na inaitwa crazy fashion. Are you crazy? Ulikuwa unatembea vizuri kabisa kutoka kwenu, sasa hivi tangu umesha present semester ya kwanza, yes you know. Mungu ulipata shida gani wewe bandia? Una shida gani? Nisikilize binti, wewe kuwa nadhifu sio dhambi, ila hakikisha unadhifu wako haukutoi kwenye asili ambayo Bwana alikuumba nayo. Honest and true to his word. Mwaminifu akisema amemaanisha. Leo tuna watu wanalizwa, unajua tutafunga ndoa, hamaanishi anachosema. Na machozi ya unaowaliza hayatakuacha salama. Nimekuonya kwa jina la Yesu. Mnaojifanya kuwa na wachumba 99, alafu ukiulizwa unasema na wachunguza. Are you a microscope? Unamchunguzaje? Jichunguze wewe, Bwana akupe wa kukufaa, wala sio wa kufanana na wewe. Nikwambie, Mungu hatakupa wa kufanana. By the way, mimi Mungu hajanipa wa kufanana na mimi. Akikupa wa kufanana na wewe, una haja gani ya kuoa kama ananipa wa kufanana na mimi? Lile fungu unalisoma halimaanishi wa kufanana na wewe, wa kufaana. The one who is fitting you. Sio ambaye ana resemble you. By the way, mimi ni mwanaume. Kwa hiyo nafanana na nani?
Nashukuru hayumo. Nyinyi mmeona nafanana mimi na mama mchungaji. Lakini sifa nyingine, he worship me, he worships me. Hapa anasema yeye anayemwabudu Bwana. Na ibada ina mambo makubwa manne. Moja, uimbaji. Mbili, kusoma neno. Tatu, maombi. Nne, utoaji. Ibada inakamilika. Asiyehitaji kusukumwa kwa swala la ibada, huyu ni mtu ambaye Bwana anamtaja kuwa anastahili sana, na kwa sababu hiyo akiwa wewe, Bwana anajivunia. Hizi ni sifa za Ayubu. Abaki peke yake bado atamwabudu Bwana, na kwa sababu ya sifa hizo zote, hizo ni sifa za wakili, zote ni sifa za wakili mwaminifu. Na kwa sababu hiyo ni vizuri kuijua dhana ya wakili kama tulivyokwisha itaja. Haiongelei pesa. Dhana ya uwakili ni huduma. Huduma za uwakili zinahusisha washiriki kuitikia neema ambayo Bwana amewapatia, wakiviweka vyote, iwe ni pesa, iwe ni muda, ama ushawishi, ama ni ujana, ama ni elimu, vyote ulivyopewa kwa ajili ya utukufu wa Bwana, vyote. Wakisema wewe ni kembamba, kembamba kwa utukufu wa Bwana. Wakisema wewe ni kibonge, kibonge kwa utukufu wa Bwana. Wakisema wewe ni shoti, shoti kwa utukufu wa Bwana. Or whatever, vyovyote ulivyo, kwa utukufu wa nani? GPA ije vizuri, atukuzwe Bwana. Umepata bumu, atukuzwe Bwana. Unafanya soloist nzuri, atukuzwe Bwana. Na hiyo utaipata kwenye kanuni za kanisa toleo la ngapi? Ndio, kanuni za kanisa toleo la 21 la mwaka 2025 sura ya 9 ukurasa wa 147 na kwenye The Acts of Apostles kitabu cha Roho ya Unabii ukurasa wa 71, kwamba nyenzo zote tuzithamini, zimetoka mikononi kwa Mungu kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Injili. Huyo ni wakili mwaminifu. Kila alichopewa, kila anayekutana naye anajua ni fursa ya kutangaza ukweli wa Mungu. Na hivyo wakili ni nini? Una maana nyingi. Moja ya maana ni hii, ni mahusiano sahihi kati ya mtu na Mungu, mtu na mtu, mtu na vitu alivyopewa na Mungu. Wa maisha kwa ujumla, wenye kuzingatia kuleta utukufu kwa Mungu katika usimamizi wa watu, vitu na mazingira. Mathayo 5:16 anasema wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Mungu aliyeko wapi? Mbinguni. Sio maneno. Dunia imechoka kusikia unasema Sabato ni takatifu, imechoka kusikia unasema hatuli nguruwe, imechoka kusikia unasema usizini, imechoka. Inataka kuona wasiozini, inataka kuona wasiokula nguruwe, inataka kuona wanaotunza Sabato. Acha masomo yaseme wewe ni Mwadventista wa Sabato. Inapofika masaa, hauhitaji mchungaji kutoa tamko. Unaye mchungaji wa wachungaji, utamwamini, utamwabudu kwa mazingira yote. Wakili ni nani basi? Wakili ni mtu, ndio, ni mtu mwenye mahusiano sahihi kati yake na Mungu wa mbinguni, kati yake na wanadamu wenzake, kati yake na vitu alivyopewa na Bwana, ndio. Lakini pia ni anayesimamia vitu kwa uaminifu. Ziko hapo, kimbie kimbie kidogo. Nani mwasisi wa uwakili? Mwasisi wa uwakili sio General Conference, sio viongozi wa conference mahali fulani, sio union. Mwasisi wa uwakili ni Mungu muumbaji wa mbingu na nchi. Una uhakika? Ndio. Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini na nchi. Zaburi 24:1, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Mali ya Bwana. Haitoshi, maana kila hayawani ni wangu, na wajua ndege wote wa msituni. Zaburi ya 50 aya ya 10 mpaka ya 12. Kama ningekuwa na njaa nisingekuambia. Mungu hana njaa hata siku moja. Mwanzo 1:26 mpaka 28. Mwanzo 1:26 mpaka 28. Baada ya Mungu kumaliza kuumba, akatukabidhi usimamizi. Kasimamieni, kasimamieni. Na hivyo wakili ni anayesimama on your behalf. Pale ambapo Mungu alitamani amjali mgonjwa, amekuweka wewe kwa niaba yake. Watu wanapopita kwenye zebra na hawana macho, Baba amekupa macho uwe macho ya vipofu. Mungu amekupa mikono uwe mikono ya vilema. Bwana amekupa Kila alichokupa ili uwe kwa niaba yake kwa wale wasichokuwa nacho kabisa, tena kwa utukufu wa Bwana. Bahati mbaya ni hii, tunapopewa tunageuka kuwa hatari na kuwanyanyasa wale wasiokuwa nako. Umepata tu ka smartphone fulani hivi, ka iPhone fulani, yaani kelele, vurugu. Na jamaa kamenunua sabufa juzi first year hivi, semester ya pili, watu hawalali. Wanapunguza, sisi tunasoma we na haki, kila mtu ana haki yake. Live as you wish, liberty, eh? Live as you wish. Chana na mimi. Ndio hao ambao wakija kupata bajaji mpaka abiria anapitiliza kituo kwa sababu anaambia nishushe hapo, dereva asikii. Yuko na wengine wanaweka hivyo tena kwenye pikipiki. Yaani pikipiki yenyewe ni na wewe, hayo masikio yatamaliza miaka miwili kweli? Yaani kuna mtu akishapata GPA nzuri first semester, wadada wote. Na kuna mtu pastor akifunga goli uwanjani. Samahani pastor, niliwahi kucheza mpira nikiwa miaka yangu. Ikatokea sauti ile, usimuumizie. Chafua tutafua, vichwa kama diaba. Na mimi nashukuru sikuwahi kufunga goli hata siku moja. Ila hizo sauti za mshamsha. Yaani na umekabwa na mtu refu alafu unalipiga kanzu, mara una dribble hivi. Ay. Nadhani wewe ndio mchezaji wa kuliko. Na kuna mwingine hata hachezi ila timu yake ikifunga ambayo hata haimfahamu. Unajua timu yetu tumechukua kombe sisi timu yetu. Kama wanachuo kasichojielewa. Kameacha presentation kana timu yao, kameenda kubeti. Namuuliza timu yako vipi? Wewe hujaona tumechukua ubingwa. Uko wapi? Anaupeleka huku kuona historia inavyosema huku. Sasa huku wanaufahamu hao wa timu hiyo. Ndio wanaomalizaga hata ukiwa baba wa familia unatelekeza familia, umehamia kijijini. Huko kwenye ligi ya kijiji mnashindania mbuzi. Wachezaji first 11 11, reserve 11, 22. Weka na kocha mko zaidi ya 25. Hivi mbuzi hata mkishinda utapata hata sikio. Umehama ufanyi kazi za maana, yuko busy kabisa. Vipi? Ligi ya kijiji. Ni mbaba lakini timamu yuko hapo. Haya. Nyanja za wakili. Wakili una nyanja nyingi na ni vizuri kuzifahamu. Nitazitaja kwa haraka. Mojawapo, mwili, akili, muda, uwezo, karama za roho, uhusiano waweza kuwa wa familia na serikali, ushawishi influence, lugha, mazingira, mali. Narudia kwa niaba anaoandika: mwili, akili, muda, uwezo, ndio, lakini pia karama za roho, uhusiano, ushawishi, lugha, mazingira, mali. Hiyo utaikuta sura ya 9 ukurasa 147 toleo la 21 kwenye kanuni za kanisa. Kwa hiyo unapojifunza kuhusu wakili wanachuo, hatubaki tu na swala la mali. Kuna habari ya akili. Kama kuna kitu Mungu ametuzawadia cha pekee, moja ni kuumbwa kwa sura na mfano wake, mbili ni kukombolewa, tatu ni kupewa akili inayokutofautisha ujue huyu ni mama, huyu ni mke, huyu ni mtoto, huyu ni jirani. Akili inayoweza kuamua ukala chakula hata umeme umekatika bado tonge inaenda mdomoni. Understanding. Akili inayofanya usome vitu vingi, ila siku ya presentation kama una present kuhusu sijui watu engineering, huchanganyi na somo jingine, ina switch off mengine. Tukiwa form 4 umesoma Kiswahili, morfimu, fonimu, sijui na ngeli na njeo, halafu unaingia kwenye mtihani wa mathematics, ina lock morfimu zote, inaanza kuleta tu hapa function, logarithm, antilog. Huwezi kujibu 2 times 2 kujaza kibaba. Ya kujaza kibaba ni siku nyingine. Mungu amekuumba kwa namna ya pekee, itumie vizuri akili yako.
Usiichafue kwa madawa ya kulevya, usiichafue kwa misongo, usijiwekee yasiyohitajika. Tumia vizuri akili yako. Akili ni ya pekee kuliko chochote unachokidhani. Ikivurugika, umevuruga kila kitu. Akili. Mwili, usiharibu mwili wako. Usiharibu mwili wako kwa kufanya visivyokuwepo. Usianze majukumu ya baba na mama wakati wewe bado hujaingia kwenye ndoa. Kuna watu wananyonyesha na hawajaingia kwenye ndoa. Katoto kanalia kako chooni, na vingine hapa mama watoto 6. Humjui tu. Na siwezi kuoa aliyezaa. Bora aliyezaa unaona katoto kamoja. Huyu ambaye hajazaa ana watoto 6, mapacha watatu. Wote wako chooni. Na Mungu alimpangia atazaa watoto 7 tu, amebakiza hako. Akikufa na Ebola kwisha. Mchungaji niombee, jiombee na wewe. Kwanza ukija na kuita njoo hapa nikuombee, nipe historia. Niliteleza. Kuna kuteleza kwenye zinaa. Ukiteleza unaangukia hapa. Wewe utelezi huo ulikuwa unaenda paka unachagua na lodge, ni utelezi gani? Unaweza ukateleza alafu unatafuta pa kwenda kuangukia. Mbona kuanguka hapo uliteleza uanguke? Ukimkuta mtu anazini hapo, msimvute ushirika, ameteleza. Ila huyo anayeenda anabadili na jina, unaitwa nani? Naitwa Maganga. Wewe ni Maganga hapo wewe. Wewe unaitwa Onyango wewe ni Maganga wapi wewe? Wewe sio Omera hapo ulipo wewe nani Mura. Sasa mimi naitwa Mwakipesile. Wewe ni Mwakipesile wewe. Kuja tu Mbeya umekuwa Mwakipesile wewe, tunakujua unatoka Kakola wewe hapo nani? Telezi gani? Nimalizie sifa moja ya wakili alafu niishie hapo kwa siku ya leo. Sifa moja tu. Niishie hapo. Hebu mmoja asome nami, japo yuko hapa kwenye kiambaza. Mmoja asome nami sifa moja ya wakili alafu niishie hapo. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza. Alafu nipate vijana wawili wasio na hofu, tufanye nao kielelezo kimoja. Maana hizi sifa zingine za wakili tumeshazitaja hapo, sijui chapakazi, mtu wa muda, mwenye bidii. Waje watu wawili, vijana wawili wa kiume. Mpande hapa, asante. Nani ananisomea fungu hilo? Apewe mic iko hapa. Huyu yuko na program maalum. Hakikisha haitavutana na mitambo yetu tunapomalizia. Wafalme wa Kwanza, nisomee sasa hiyo. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza. Ni moja ya sifa ya wakili. Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa kwanza anasemaje?
Imeandikwa, Basi Eliya Mtishbi
Ndio. Simama hapo, simameni hapo. Mmoja awe kule, mwingine mtaa hii, alafu mtazamane, muangaliane, muangaliane. Sasa mchague mmoja awe mfalme kati yenu, mwingine awe Elia. Wewe Elia, eh? Haya, utakuwa mfalme Ahab. Sasa sikiliza Elia anavyozungumza. Atakaposema akazungumza, unaonyesha tu ishara kama unayezungumza. Naona kwa kama unaitikia. Tuanze rafiki.
Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hatutakuwa na umande wala mvua miaka hii,
Basi Elia Mtishbi ndio akamwambia Ahabu, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, Ngoja kidogo, rudia tena, anza.
ila kwa neno langu.
Elia akamwambia Ahabu, anzia hapo, akamwambia Ahabu, tafuta tu hilo neno. Basi Elia Mtishbi wa Gileadi akamwambia Ahabu,
Akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake.
Tulia kidogo niwaulize wanatukasa. Hapa tulisema Elia ni yupi? Anaitwa nani? Sinafahamu jina. Nani? Abel ndio Elia wetu. Alafu Ahabu? Yes, na? Walento na Abel. Sasa eti Elia anasema kama Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele Hivi ana akili timamu Elia?
zake.
Mbele yake unaona kuna nani? Ambaye ni nani kwa sasa? Alafu Elia anasema anasimama mbele za nani? Hivi mnanielewa vizuri? Eti yeye anaona kuna mfalme, ila badala ya kusema kama Mungu aishivyo ninaposimama mbele yako mfalme, yeye anasema kama ninavyosimama mbele za nani? Hii ni sifa ya wakili mwaminifu. Nisikilize. Wakili mwaminifu, sifa ya pekee ambayo tunamaliza nao leo ni hii: hutambua mbele yake kuna Mungu daima. Haijalishi.
Lecturer asimame aseme anachosema, mbele ya Elia kuna Mungu kabla ya lecture. Haijalishi uchumi utasumbua, kabla ya mambo ya fedha kuna Mungu. Haijalishi ujana uwe wa moto, kabla ya ujana kuna Mungu. Haijalishi apitie changamoto yoyote, kabla hajaona changamoto, kabla hajaona sijui vijana, kabla ya uchumba, kabla ya chochote mbele yake kuna Mungu. Na hiyo ni sifa ya Danieli, ni sifa ya Yusufu, ni sifa ya kiongozi yoyote mwaminifu. Hafanyi anavyotaka mtu, anafanya anavyotaka anayesimama mbele zake. Hata kama baba hayupo mbele yangu kuna nani? Kuna Mungu. Sitaacha zinaa kwa sababu ya baba, ninaacha kwa sababu ya Mungu wangu, haijalishi ndipo hayupo baba. Hiyo ndio Yusufu ilimfanya awe salama. Nitamrudishia Bwana zaka na kumtolea sadaka, sio kwa sababu nataka kufika goli, hapana, ila kwa sababu mbele yangu kuna Mungu. Siwajibiki kwa mtu namba moja, nawajibika kwa Mungu. Ifike saa tuwe na vijana wanaojua kabla ya zinaa yuko Mungu mbele yake, kabla ya mchepuko yuko Mungu mbele yake, kabla ya mchumba yuko Mungu mbele yake, kabla ya kuanza tabia hiyo anayofikiri kufanya mbele yake yuko Mungu asiyesinzia, Mungu asiyechoka, Mungu asiyehitaji ushahidi. Yeye ni zaidi ya advocate, yeye ni zaidi ya witness, yeye ni zaidi ya jaji, yeye yupo masaa yote. Ukitambua mbele yako kuna Mungu, kabla hujafanya lolote utajiuliza, Mungu analisemaje hili ninalotaka kulifanya sasa? Maana mbele yangu kuna Mungu. Mungu atuwezeshe kuwa mawakili waaminifu ambao daima tutatambua mbele yetu kuna Mungu. Bwana atubariki kwa jina la Yesu. Amen. Tusimame tunapotaka kuomba. Asanteni rafiki zangu. Tusimame tunapotaka kuomba. Tusimame tunapotaka kuomba. Nimemwombe kiongozi mzee wa kanisa. Karibu rafiki, karibu Elda. Tupatie ombi tunapoainisha wasilisho hili na kufikiria jingine kwa neema ya Bwana.
Tuombe. Asante Baba na Mungu wa mbinguni, kwa sababu umeruhusu mtumishi wako aweze kusema na watumishi wako. Maneno yote yaliyosemwa tumeweza kuyasikia yakitusii kuwa wakili waaminifu katika maisha yetu. Huenda kwa namna moja au nyingine tumeshindwa kuwa wakili waaminifu, tumeshindwa kutunza miili yetu, tumeshindwa kutunza akili zetu, tumeshindwa kuwa waaminifu katika matoleo yako. Baba, somo la leo likamguse kila mmoja aliyesikia akaweze kufanya badiliko katika maisha yake. Tunapoendelea na vipindi vingine, tunakuomba endelee kuwa pamoja nasi. Nimeomba kupitia jina la Mwana Yesu Kristo, amen.